Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, leo nina mada yangu hapa, hii hapa nataka kuizungumzia uchawi. Kwa sababu gani? Watu wengi wanasema Uislamu ni uchawi. Sasa tunataka kuuliza maandiko, je, Qur'ani inasemaje kuhusu Waislamu na uchawi? Na tuende kwa Biblia inasemaje kuhusu uchawi? Kwanza msomaji, Nisomee Qur'ani 10:77 Qur'an.
Naam tate. Qur'ani 10:77 mwalimu wangu, hiki kitabu isiyokuwa shaka ndani yake mwalimu wangu, na inaendelea kusema mwalimu wangu 10:17 kwa Al-Qur'an.
Inasemaje? Aha.
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Akasema Musa,
Musa akasema,
mnasema hivi juu ya haki ilipokujieni,
mnasema hivi juu ya haki ilivyokujieni. Ehe.
huu ni uchawi,
Huu ni uchawi. Musa anasema hiyo ni watu wa Firauni, kisa ya Firaun na Musa. Firaun watu wake wameleta, Musa akaleta maajabu. Watu wa Firaun wanasema huu ni uchawi. Ehe.
na uchawi na uchawi hawafanikiwi.
Na uchawi na wachawi. Unaona, Qur'ani inasema kwamba wachawi hawafanikiwi, yani wachawi hawafaulu. Ukimwona mtu yoyote yeye ni mchawi, yule hafaulu. Kwa sababu gani? Qur'ani inasemaje kuhusu waliofaulu? Nisomee 23:1 Qur'an.
23:1 Qur'ani mwalimu wangu, hiki kitabu isiyokuwa shaka ndani yake, na nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika.
Ehe. Anasemaje? Hakika 23 aya ya kwanza Qur'an.
Umesema mwalimu wangu 23 23:1 Qur'ani. Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Mwenyezi Mungu anasema hivi, hakika hakika wamefanikiwa waumini.
Anasemaje? Hakika, hakika. Unaona, Qur'ani inasema waumini, yani Waislamu wamefanikiwa. Na pale tumesoma tunaambiwa washirikina ama wachawi hawafanikiwi. Kwa hiyo Qur'ani inasema Waislamu wamefaulu. Kwa kuwa Waislamu wamefaulu, basi na wao sio wachawi. Hiyo tumemaliza, nimefuta hiyo. Tuingie kwenye Biblia. Biblia inasemaje kuhusu uchawi? Aisomee Isaya 19:1-3.
Isaya 19:1-3 mwalimu wangu inasomeka hivi.
3. Safi.
Na roho ya Misri.
Na roho ya Misri. Huu ni ufunuo Mungu anaifunua. Anasema ufunuo juu ya Misri. Ehe. Soma 3.
Mwalimu kwanza 19:1 inasema ufunuo ufunuo juu ya Misri.
Inasemaje? Aha. Ufunuo juu ya Misri. Nisomee 3.
3 mwalimu wangu inaendelea kusema na roho ya Misri itawaingia kabisa katikati yake.
Na roho ya Misri Aha.
Itaingia katikati yake.
Itamwagika hiyo.
Itabaki
Itamwagika. Angalia vizuri msomaji.
itamwagika kabisa katikati yake, nami nitabatilisha
Aha. Nami nitabatilisha mashauri yake.
mashauri yake, mashauri yake, nao watakwenda kuwa sanamu zao,
Aha. Subiri, Mungu anasema sasa watu wa Misri watakwenda katika sanamu zao. Anatoa amri waende katika sanamu zao. Ehe.
na kuwa waganga,
Na kwa waganga wao. Ehe.
na kuwapiga ramli,
Na kwa wapiga ramli. Ehe.
na kuwa wachawi,
Na kwa wachawi. Kwa hiyo Mungu wa Biblia anakubali kwamba watu waende kwa wapiga ramli, kwa wachawi. Kwa hiyo anatoa ruhusa watu waende kwa wachawi, mpaka ana mtume wake mchawi mmoja. Namalizia, msomea Matendo 13:6. Kuna mtume wake mchawi.
Mwalimu wangu, Matendo ngapi?
13:6 Matendo.
13:6 Matendo mwalimu wangu.
Ehe.
Hiki kitabu isiyokuwa na bismillahi.
Na nini?
Inasemaje?
Aya inaendelea kusema, inasema hivi: Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa
Inasemaje? Walipoendelea
chote mpaka Pafo,
mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja
wakamwona mtu mmoja
mchawi nabii kwa ugongo,
mchawi, yani mtu yule ni mchawi, ehe,
ni mchawi, nabii wa uongo,
ehe, ni nabii wa uongo, ehe, Myahudi, ni nani?
Myahudi, jina lake Jina lake Jina lake
Ni nani? Ni nani? Nani?
Bar Yesu.
Kwa hiyo tunaona Bar Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema kuna mtume anaitwa Bar Yesu, yeye ni mchawi. Kwa hiyo Uislamu na uchawi ni kama polisi na bangi, haikaribiani. Polisi akiona bangi.